Baada ya kutueleza njia za kutoka katika majaka moyo, njia za kuondokana na roho mbaya, wakati unapomwacha mke usimfanyie ubaya, njia yake ni kutekeleza ibada ya swala. Hutamtupia vyombo nje, hutamfukuza katika nyumba asikae eda, wala mwanamke hatoondoka katika nyumba iliyokuwa ya mumewe kabla ya eda. Njia kubwa kabisa ni swala. Tayari eh? Ndio Mungu kaipachika hapo hiyo aya. Tunarudi katika somo letu, walladhina, na wale watu ambao kwamba yutawafauna minkum, wanaofishwa katika nyinyi waume, wayadharuna azwaja, hapa duniani wakaacha wake. Azwaja, tizama eh? Wakaacha azwaja, wakaacha azwaja eh? Yutawafauna minkum wayadharuna azwaja, wakaacha wake. Allahu akbar! Mmefahamu bwana eh? Wayadharuna azwaja, wakaacha wake, wasiyatan ayusuna wasiyatan, wanatakiwa wausie wasia liazwajihim, wa matumizi ya waliokuwa wake zao, mataan, kwa kuwafanyia ihsani na wema, ila alhauli, mpaka mwaka mzima, ghaira ikhrajin, bila ya kuwatoa katika majumba yaliyokuwa ya waume zao. Hii ndiyo iliyokuwa hukumu ya wanawake mwanzo wa Uislamu. Wanapofiwa na waume zao, ilikuwa waume wakionaona dalili za kuondoka duniani wausie, mimi nikiondoka, mke wangu katika mali zangu apate huduma mwaka mzima, na ndani ya nyumba ya aliyokuwa mumewe abakie kwa mwaka mzima. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa hukumu eh? Lakini Uislamu ukaja ukabadilisha, walladhina yutawafauna, wale watakaofishwa katika nyinyi wanaume, wayadharuna azwajan, wakaacha nyuma wake, yatarabbasna, au wake wajibu wao kungojelea, bianfusihinna, kwa kusimama na nafsi zao, arbaata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Aya hii ilikuja kuinasihi aya hii ambayo alitakiwa mume aweke wasia, kuhusia kwa mkewe, nikifa huyu mke apatiwe kabla ya mirathi, apatiwe fungu litakalomuwezesha kuishi katika nyumba ya mumewe mwaka mmoja. Tayari eh? Lakini Mwenyezi Mungu akaleta hukumu iliyo bora zaidi. Sawa, ndivyo alivyotuambia, ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha, tunaleta iliyo bora kuliko ile tunayoifuta, au mithliha, au inafanana na ile, lakini katika utekelezaji kuna wepesi fulani. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo katika Qur'an. Kwa hivyo akafuta hukumu ya wake kubaki katika majumba kukaa mwaka mzima, na akafuta ile mataa haulan kamila, akawapa wanawake akifiwa na mumewe, mume ambaye hana mtoto, mke anamrithi mumewe robo ya mali, anamrithi mumewe robo ya mali. Kama mume aliyekuwa naye hakupata mtoto, huyo mume hakuzaa naye yeye wala hakuzaa na mke mwingine yoyote. Hatumzungumzi mtoto wa kuokota marikiti eh? Huyo hata kama akiwepo hamkoseshi mama Kurithi robo ya mali, kwa sababu mtoto huyo hatambuliwi na sheria, hata kama vyeti vya kuzaliwa viliandika huyu Ibni Pandu, si sababu hiyo. Lakini na wewe uliookota mtoto jaani, alafu ukaja ukamuandikia cheti kwamba wewe ndiyo baba yake, ujue kwanza umefanya kosa kumtia katika nasabu si yako. Pili, mtoto huyu atakuja kulazimisha kurithishwa kwa sababu ana cheti cha kuzaliwa. Wewe hata mkenda mkalalamika, huyu alizaliwa ndoa nje ya ndoa, ataonyesha mie cheti changu cha kuzaliwa hichi. Ebu aonyeshe cheti chake kaka, kinaonyesha kaka yake Juma Pandu na yeye Mosi Pandu. Nanyimwaje mirathi? Ukisema na kwenda kumjengea yeye nyumba kabisa, huyu unamjengea nyumba ambaye si mrithi wako. Wale watoto wako wote unawaachia nyumba mbili, watoto wako wanane. Huyu wa kuokota unampa nyumba ya peke yake, nayo dhulma. Sijui unanifahamu? Kama uko pamoja ni mimi inshallah. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashar, miezi 4 na siku 10 inaifuta hukumu iliyo katika darasa letu. Ay walladhina yamutuna min rijalikum wayatrukuna azwajahum ala haulai, ni wajibu kwa waume hawa an yusu, kuhusia, kabla an yuhtadharu, kabla ya kuhudhuriwa na umauti, bi an tumattaa azwajuhum, kwamba wastareheshwe wake zao, baadahum, baada ya kuondoka wao, haulan kamila, mwaka kamili, yunfaku alaihinna, wahudumiwe, min tarikatihi, kutokana na mali aliyoacha marehemu. Wala yukhrajna, wasitolewe, min masakinihinna, katika majumba yao ya makazi. Wakana dhalika, hukumu hii ilikuwa fi awali lislam, mwanzo wa Uislam. Thumma nusikhatil mudda, kisha muda ukafutwa, ila arbaati ashhurin wa asharata ayyam, miezi 4 na siku 10. Tuko pamoja eh? Taib, kama tulivyosema, mume akifa hakuacha mtoto, mke anarithi robo ya mali ya marehemu mumewe. Akiacha mtoto awe mmoja wawe 100, mke atarithi thumuni ya mali aliyokuwa mumewe. Mke awe mmoja, mke awe wawili, wake wawe wanne. Ikiwa mume wao hakuacha mtoto, watagawana robo ya mali. Ikiwa mume wao kaacha mtoto, watagawana thumuni ya mali. Alafu anaondoka mke kwenda kuanza maisha yake mengine. Hivyo ndivyo ilivyoeleza Qur'ani, walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum waladun fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Haya ndiyo maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, na hiyo ndiyo hukumu bora Waislamu, eh? Asije mtu akakubabaisha. Hiyo ndiyo hukumu bora itakayokupeleka kupata radhi za Allah Taala. Wewe mwanamke, rithi kwa mumeo kama alivyoelekeza Allah, na ridhika. Hukwenda kwa mume kwenda kuchuma, eh? Ulikwenda kwa mume kufuata ndoa, ulikwenda kwa mume kufuata ndoa, hukwenda kwa mume kwenda kuchuma. Mara nyingi ndani ya majumba yetu tunapata ugomvi kutoka kwa ahali zetu, usiowe mke wa pili, yani yeye ashakupelekea we utakufa mwanzo. Umefahamu eh?
Na ukifa mwanzo, hata kama ndio ushazaa naye, hii thumuni tuje kugawana wawili watatu, au atakuja kuoa mke mwingine, atazaa tumbo jengine. Akizaa tumbo jengine nalo litabidi lirithi mali hii hii. Anamaliza miti shamba bwana. Unatoka kitambi unafikiri siku hizi maisha mazuri, kumbe miti shamba ishajaa tumboni, ili wewe usioe mke wa pili. Umefahamu eh? Sio kwamba anakupenda sana, mwangu nakupenda hivyo, usioe, utanitia manyanyaso, utanitia nini, wala hilo changa la macho tu hilo, lakini anachokiangalia tuna nyumba mbili sasa hivi. Umefahamu eh? Walio wengi si kwa sababu ya mapenzi, walio wengi wanaangalia mali kutoka kwa yule mume. Subhanallah, tuko pamoja. Fa in kharajna, ikiwa hawa wanawake wakaamua wenyewe kutoka, kama utamaduni uliokuwa si wa kisheria kwamba marehemu anatolewa kwa mlango wa mbele, kizuka anatolewa kwa mlango wa nyuma. Sijui nani kawafundisha haya, nani Waislamu kawafundisha haya? Haya hayastahiki, hasa kwa nchi kama ya Zanzibar ambayo kwa ukanda wa Afrika Mashariki ndio tunasema angalau Uislamu unasomeshwa bado. Nani anatoa amri hizi? Basi Mwenyezi Mungu anatuambia fa in kharajna, ikiwa wenyewe wataamua kutoka, ijapokuwa si halali wakaamua kutoka katika majumba ya waume zao, fala junaha alaikum, madamu nyinyi hamkuwafanyia shinikizo la kutoka, hamna dhambi. Hiyo ni khiari yao Fala junaha alaikum. Na suala hili linaondosha ihsani, linaondosha uwema, linaondosha hata yule mkewe kumkumbuka mumewe. Hii miezi minne kaambiwa akae pale, asijipambe, asitie rangi ya mdomo, asitie wanja, kwa sababu awe bado anavuta picha ya mumewe. Unajua mtu uliokuwa unamtupia mkono katika bega, shekhe, kumsahau, shafahamu hasa ukiwa katika nyumba ile ile, lakini unapomtoa ukampeleka kwenu Matemwe, anamsahau yule mume mara moja. Tunafahamiana sijui? Sahihi. Tuache hivyo jamani, tufuate sheria ya Mwenyezi Mungu Sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu, na Mungu anatuambia tilka hududullah. Hizi tunazozisoma ni hukumu za Mwenyezi Mungu, alafu Mungu mwenyewe akatwambia fala ta'taduha, ni haramu kuzikiuka hizo hukumu za Allah. Alafu akatwambia waman yataadda hududallah, atakayejifanya jasiri wa kuacha hukumu za Mwenyezi Mungu, faqad dhalama nafsa, huyo mtu ameiangamiza nafsi yake. Kwa hivyo tuzifuate sheria za Allah. Sisi ni Waislamu, sisi tunataraji radhi ya Allah. Hatuwezi kufikia kupata radhi za Allah kama tutakuwa tunakwenda naye kinyume katika maelekezo yake, hatutapata radhi zake. Waislamu tujitahidi tupate radhi za Allah, na zinapatikana kwa kutekeleza amri za Allah na kuyaepuka makatazo ya Allah. Fa in kharajna, baada ya haya ikiwa watatoka, fala junaha alaikum, nyinyi waume hamtakuwa na dhambi fima faalna, kwa yote watakayoyafanya watakapokuwa nje ya nyumba hizo, min fi anfusihinna, katika mambo yanayozihusu nafsi zao, min maarufin, kama ni mambo mema, kama ni yoyote, nyinyi hamtakuwa tena na jukumu. Ai fa in kharajna mukhtaratin, wakitoka kwa khiari yao, radhiyatin, wenyewe wameridhika, fala ithma alaikum ya auliya almayiti, nyinyi mawalii wa maiti hamtakuwa na madhambi fi tarkihinna, katika kule kuacha kwao kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, na nyinyi mkawaacha wakaondoka zao. Huwezi kumweka ndani mtu kwa viboko, sio? Fi tarkihinna, katika kuwaacha hao wanawake waende zao, An yafalna ma la yunkiruhu asharu, wakafanya yale mambo yanayokatazwa na sheria, litakuwa si jukumu lenu. Kataziini, kama wameondoka ndani ya nyumba za waume zao, huko kwao wakawa wanajipamba, wanakwenda harusini, wanatia wanja, watatayubi, kujitia manukato, wataarudhi lilkhutabi, kujipeleka peleka kwa waposaji. Kwani hujui ndio nishafiwa hivyo mie? Nishafiwa mie hapa nilipo sasa hivi, kama anatokea mume namtaka mwenzangu, ushafahamu eh? Anajipeleka peleka mwenyewe. Hayo akiyafanya nyie hamna lawama. Lakini mwanamke aliyo katika eda abaki katika nyumba aliyofiliwa na mumewe. Kama walikwenda kwa sababu ya hospitali Muhimbili, watarudi huku nyumbani, atakaa nyumba waliokuwa wanaishi na mumewe. Labda ala alfardhi iwe nyumba ya kukodi, na nyumba hiyo pesa za kodi zishakwisha na hakuna pesa, maiti hakuacha pesa, hapo atalazimika aondoke na atakwenda kukaa kwa auliaul mayiti. Tuko pamoja eh? Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ni mwenye nguvu za kushinda. Hakimun, mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ni mwenye ihsan, ay huwa subhanahu ghalibun fi mulkihi hakimun fi sun'ihi. Mambo yote Mwenyezi Mungu anayafanya kwa hikma. Mwanzo walipotakiwa wakae mwaka mzima ndani, kulikuwa na hikma maalumu eh? Mungu alipokuja kuwataka wakae miezi 4 na siku 10 kwa hikma maalum. Tumefahamiana eh? Kwa hikma maalum. Mwenyezi Mungu Subhana kila analoliweka analiweka kwa hikma maalum. Tunamalizia darasa letu, walilmutallaqati mata'un bil ma'rufi, inarudi tena eh? Walilmutallaqati, wale wanawake walioachwa talaka moja, talaka mbili, talaka tatu. Walilmutallaqati, wanastahiki kupata wanawake walioachwa mataun, kupewa kitoka nyumba, bilmaarufi, isiwe kuna usimbulizi, isiwe kuna manyanyaso. Ni haki yake mwanamke akiachwa kupewa kitoka nyumba. Kitoka nyumba anapewa mwanamke anayeachwa, hapewi mwanamke kwa sababu mume anakwenda kuongeza mke mwingine. Kama unaamua kumpa mke kwa sababu unakwenda kuongeza mwingine, hiyo ni zawadi tu eh? Si vibaya kuulainisha moyo wake na yeye ukamtengenezea sanduku zima, bibie na wewe hii zawadi yako. Umefahamu eh? Si vibaya, fanya hivyo, lakini hakiitwi kitoka nyumba. Kitoka nyumba anapewa mke anayepewa talaka, iwe talaka ya kwanza, iwe talaka ya pili, iwe talaka ya tatu. Lakini tulisoma katika darasa lililotangulia kuna ikhtilafu baina ya hawa wenye kuachwa. Ikiwa mwanamke anaachwa na mumewe hali ya kuwa hajakutana na huyo mume na wala hapakutajwa mahari, mume akaamua mke amuache, ni halali kufanya hivyo eh? Man lam tamassuhunna walam tufridhu lahunna faridha, hamjawagusa na hamjafaradhisha mahari, si vibaya kuwaacha. Lakini Mwenyezi Mungu akatwambia wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba, sawa eh? Alalmusi qadaruhu eh? Aliye na nafasi Mungu anamtaka ampe mkewe kitoka nyumba kulingana na uwezo alionao. Una magari matano, simpe daladala moja Kwani ndo hajakufanyia la kukufurahisha wewe? Mpe. Umefahamu bwana? Kitoto cha watu si ulikuwa una chati nacho kumuondosha katika majonzi, mpe gari moja.
Kumuondosha katika majonzi, mpe nyumba moja. Huyu ni mke ambaye umemuacha hujagusana naye, nikisema hivyo maarufu Na wakati mpaka unamuacha mahari hayakutajwa. Kwa hivyo huyu anapewa kitoka nyumba. Ama mwanamke ambaye umemuacha lakini hujakutana naye, lakini mahari yalikwisha kutajwa, huyu unapomuacha unamuacha na nusu ya mahari, wewe unachukua nusu ya mahari. Lakini Mungu akasema ikiwa yule mke atasamehe ni bora, au mume akisamehe ni bora, au akisamehe yule wali wa huyu mke ni bora kusamehe. Wa antaafu aqrabu littaqwa, kusamehe ni jambo linalowasogeza katika uchamungu. Walii anaweza akasamehe kwa niaba ya binti yake ikiwa huyu binti mwenyewe bado mtoto mdogo. Tulisema Uislamu hauzuii ndoa ya mwanamke mtoto mdogo, wala hauzuii ndoa ya mwanamke kikongwe. Unaweza ukamuoa mke kikongwe ana miaka 120, sio aibu wala sheria haikuzuii. Sawa eh? Unaweza ukasema sasa shamba yenyewe pataendeka. Sio lazima katika ndoa kwenda shamba, ili mradi mkikubaliana tu. Na huyu mtoto mdogo anaolewa, hapelekwi kwa mumewe mpaka wakati atakapokuwa anaweza kumsaidia mume kushika jembe. Tumefahamiana eh? Akifa je mumewe atakaa eda? Akiachwa je atakaa eda? Si aliolewa? Lilikuja suala hilo eh? Atakaa eda. Eda yake vipi? Wale waliokuwa hawajafikia katika suala la kuingia katika hedhi, au wale wanawake waliokoma kuingia katika hedhi, faiddatuhunna thalathatu ashhur, miezi yake mitatu atakaa huyu binti mwenye mwezi mmoja aliofiwa na mumewe. Katika Uislamu hajanyimwa haki zake za msingi. Huyu anayemuozesha ni baba yake au babu yake, ndio anaitwa waliyu mujbir katika mlango wa kisheria wa kifikihi. Tumefahamiana eh? Na katika hili hakuna wa kutupangia sheria. Labda we mwenyewe tu uamue, mwanangu sitaki sasa hivi aolewe, lakini ukiamua sheria hiyo unayo. Tunakwenda pamoja, tunamaliza darasa letu. Sasa tukasema katika upande mwingine iko kauli, hata mwanamke aliyewahi kukutana na mumewe ikiwa ataachwa na yeye hupewa kitoka nyumba, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa aite wake zake, sawa eh? Kulli azwajika in kuntunna turidina alhayata dunya wazinataha fataalaina, njooni umatiukunna, nikupeni kitoka nyumba, wa usarrihukunna sarahan jamila. Sasa kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema hukumu hii ya kumpa kitoka nyumba mke ambaye tayari alikutana na mume inamuhusu Bwana Mtume. Wengine wanasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hivyo hata na wewe ambaye ulikwenda shamba tayari muliishi miaka ya kutosha, ikitokea ikhtilafu, wala tansau lfadila, mpe kitoka nyumba, mpe gari, mpe shamba, mpe nyumba. Kila aliye na uwezo atatoa kitoka nyumba kulingana na uwezo wake, haqqan ala almuttaqin. Hii ni wajibu ambao Mungu ameufaradhisha na kuuelekeza kwa wacha Mungu. Kwa hivyo wewe kama una uwezo alafu mke hujampa kitoka nyumba, maana yake umeshajitoa we mwenyewe katika sifa ya nani? Ya wacha Mungu eh? Basi walilmutallaqat Wanawake walioachwa mataun bilmarufi, wapewe kitoka nyumba kwa wema kabisa, wasisimbuliwe, wasibughudhiwe. Haqqan ala almuttaqin, huu ni wajibu uliopasa kwa wale wacha Mungu. Ay haqqan ay wajibun ala alazwaji, ni wajibu kwa waume an yumatiina almutallaqati, kuwapa kitoka nyumba wanawake walioachwa, biqadiri istitaatihim, kulingana na uwezo wao. Jabran liwahshati lfiraqi, usifanye maskhara kuachwa kama mtu hajataka kuachwa, unamwachia maradhi shekhe. Hata huyo anayetaka kuachwa, huyo zogo kila siku, niache niache, wala usipate haraka ya kumwacha. Mwambie nimesikia mke wangu, kwa utaratibu wa dini yetu basi tuachane kwa wema. Ushafahamu eh? We tafuta nauli, tengeneza mazingira ya kusema unajua kwetu Bukoba imetokea tatizo, itabidi kwanza twende kule, nimepigiwa simu kuna matatizo. Kata tiketi mpeleke Bukoba, alafu msahau miezi mitatu vile. Ushafahamu eh? Wajue mwanamke akisha kutoka kwao akenda kwa mume anakuwa mtu mzima eh? Kurudi mke nyumbani kuishi tena na mama yake mzazi, hapo patakuwa na mechi, na mtoto ataonekana jeuri, hawezi tena, kwa sababu kule ilikuwa pesa anapewa yeye, ndo waziri wa fedha na mipango, umefahamu? Anabana bana, inabaki 500 ya kucheza upatu, sio? Hapa pesa anapewa mama yake. Kwa hivyo mama ndio anaokwenda kununua vitunguu, anaokwenda kununua tungule, boflo, anaambiwa tu mwali, boflo lako liko katika mkate mule, yeye hatii kitu, mwisho ugomvi. Sasa unamuacha kule kidogo, anapata darsa, akionja joto ya jiwe kule, hata kupigia simu mwenye, kwani mume wangu utakuja kunichukua lini eh? We pumzika tu huko na wazee, mimi nishachoka, nishachoka. Mfahamu? Wengine hawajakujua nje, ndio zogo la kutaka kuachwa. Sasa usiwe na haraka kuachwa, shekhe, mtihani. Umefahamu eh? Tunamaliza mwalimu, tusikucheleweshe. Kadhalika kama hivi Mwenyezi Mungu anasema yubayinu Allahu lakum ayatihi, anawabainishia nyinyi waumini aya zake za hukumu mbalimbali, la'allakum ta'qilun, ili nyinyi mupate kuzizingatia na kuzifanyia kazi, muweze kunufaika hapa duniani na akhera mnakokwenda. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma allimna ma lam na'lam wa afhimna bima lam nafham. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'i. Allahumma faqihna fi ddin wa allimna ta'awila wa tafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.